Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mashabiki wa klabu ya Yanga wamejitokeza na kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo wenyewe wameona kama vile kwa namna moja au nyingine huenda havikuwa sawa kwa jinsi ambavyo wao walivyoona. Umeona bwana eh? Maana tunaona kwamba bwana, wadau huko mtandaoni bwana, kila mtu amekuwa na la kwake la kuzungumza. Wengine wamesema kwamba show ya Yanga si nzuri, wengine wamesema kwamba ni nzuri, lakini in the negative side ni kwamba kuna baadhi ya watu hapa wamejitokeza kusema kwamba show za wasanii ambao wameperform siku ya Yanga Day pale au siku ya wananchi hazikuwa poa ukilinganisha na kile ambacho kilifanyika Simba Day.
Yeah, I'm curious.
Jambo ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi sana kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba siku ya Yanga Day pale tuliona kwamba watu bwana walijitoa, watu walijitahidi kwa namna moja au nyingine. Tuliona Zuchu alikuja na ubunifu wa kipekee kuja na boga uwanjani. D-Voice naye pia alijitahidi mpaka kuwachezesha wachezaji wa klabu hiyo ya Yanga, lakini bado kuna watu wamekuja kulaumu.
We are gonna run the night.
Watu bwana hapa wamekuja kuzungumza ya kwao, na huyu hapa bwana si mwingine bali ni jamaa anayefahamika kwa jina la Hakika Ruben. Hakika Ruben bwana amekuja kuzungumza ya kwake, na kwa kifupi tu ni kwamba Hakika Ruben bwana ametoa lawama, yani moja kwa moja Hakika Ruben amelaumu akidai kwamba show ya Yanga Day bwana haikuwa nzuri wala haikuwa na ubora ule ambao yeye alikuwa ana expect ukilinganisha na show ambayo ilifanyika Simba Day. Kwa hiyo kwa mujibu wa Hakika Ruben bwana anasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo basi kwa this time around imebidi yeye akiwa kama shabiki wa Yanga akubali kwamba Simba walifanya kitu bora zaidi ya Yanga walichokifanya siku ile ya wananchi.
Scared of fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow.
So actually ni kwamba huyu Hakika Ruben bwana amerekodi video kabisa akiwa anazungumzia swala hilo, na sio video moja, amerekodi video mbili akiwa anazungumzia the same thing, na pia vile vile kuna baadhi ya peji zimeripoti kuhusiana na maoni hayo ambayo Hakika Ruben ameyatoa kuhusiana na klabu ya kuhusiana na show au kuhusiana na tamasha zima la Yanga Day. Kwa mujibu wake Hakika Ruben bwana amezungumza mambo mengi sana na ameonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa na unyonge, amesikitika, amenyongea kiukweli. Hata ukitazama tu video anaonekana kwamba yuko hoi kweli kweli wakati anazungumzia swala hilo. So nataka hapo umsikilize Hakika Ruben mwenyewe akiongelea hiyo issue kwa jinsi ambavyo yeye alivyoipokea hiyo show ya Yanga Day siku ya jana.
Jamani, mimi ni Yanga damu kabisa. So hi guys, jamani, mimi ni Yanga damu kabisa, mimi ni Yanga damu, lakini kwa leo tumeteleza jamani, wenzetu mmetushika pabaya, yaani tamasha letu halijafana kabisa, yaani halijafana. Ni tunajitahidi tu kujichangamsha, lakini ubunifu zero. Kama huyo nani Dazula ameingia sijui na hicho kinani kina nani imefunguka hivi kama nani wa kitenge, yaani sijui tumepambana hivyo hivyo, sio sawa na kuto kuiendesha tamasha. Ai, si tutabaki Yanga hivyo hivyo, lakini sidhani, naona kama Simba mmetuninilio, mmetupiga pabaya. Maybe next time tu, asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mpaka saizi tumejizolea mbili, wenzetu Simba hata at least 10 huko na.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Hakika Ruben, na ameandika kwamba bwana, mimi ni Yanga damu. Hapa kwenye caption ameandika hivyo kwamba mimi ni Yanga damu, ila kwa leo hapana jamani, wenzetu wametuzidi sehemu. Ameandika hivyo Hakika Ruben. And then wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section. Kuna mtu anasema kwamba bwana, niseme tu ukweli bila hata chuki, tamasha la Yanga ni kama wamepaniki, hamkuwa na mpango mzuri wa Matukio, yani ni mambo ya ajabu ya ovyo, sio siri. Tukio la Yanga leo halijafana kabisa. Huyo ni Hakika Ruben. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, acha kusema ukweli, ungewafariji tu wenzio kwamba tamasha lenu ni zuri. Mwingine amesema kwamba bwana, punguza chuki. Ukipunguza chuki utaona ubora wa Yanga kwenye tamasha la Zuchu leo. Wivu, mpunguze wivu, kwani wivu ni mbaya sana. Mambo hayo. Mwingine anasema kwamba bwana, itoshe kusema kwamba Mbosso na management yao walitumia pesa. Mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, huyu jamaa bwana, huyu bwana sio Yanga, huyu ni Simba, sema tu ameamua kuja kutuponda Yanga.
Halfway there, we're keeping focus on that.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ukweli mchungu ni kwamba Simba baba lao.
Maybe the thunder.
Kuna mtu mwingine amesema bwana, wamepaniki sana, kila msanii akiperform anamwaza Mbosso. Kuna mtu mwingine hapa pia amekuja ameandika kwamba bwana, Zuchu ameingia ndani ya dafu leo, nimecheka sana.
We are gonna run the night away.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba maoni yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho Hakika Ruben amekizungumza, lakini haikuishia hapo, ni kwamba Hakika Ruben akaposti tena video nyingine akiwa anazungumzia the same thing kuhusiana na issue ya tamasha la Yanga. So nataka tena hapa umsikilize Hakika Ruben akizungumzia tena kwa mara nyingine kuhusiana na sakata zima la tamasha hilo la Yanga.
Yaani kwa leo hii sidhani kabisa, yaani naona kwa leo ni kama tumeteleza kabisa. Yaani hata marafiki zangu wako hapo sebuleni wanaangalia hilo tamasha. Tamasha halijafana. Yaani muda mwingi ni kama tumetumia kunanga watu, nyimbo za masimango, nyimbo za Injili, kuna muda tunaenda. Yaani hatuko sawa jamani, hatuko sawa. Tamasha letu limetulalia. Ni vile tu huwezi kukanseli kusema jamani tuishie hapa, lakini tamasha halijafana. Yaani hatuko sawa watu wa Yanga. Msituongeleshe. Yaani hata marafiki zangu wanaangalia hapo tamasha hilo, kila mtu amzungumzishi mwenzie. Basi kwa leo tumeshindwa. Yaani tumejaribu kuigaiga, naona na tochi tena tunaanza kuwasha na tochi tena jamani. Yaani kila tunachofanya tunaonekana kama tunaiga. Yaani I don't know why. Kama kesho tunaomba tuanze sisi. Wakati mwingine tunaomba Yanga ndo tuanze.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Wadau bwana anakuambia kwamba kila ambacho kilichokuwa kinafanyika pale katika tamasha la Yanga kilikuwa kinaonekana kama vile wameiga kutokana na kwamba Simba walikuwa wameisha kifanya siku moja au mbili zilizopita katika tamasha lao la Simba Day. Kwa hiyo hakika hapo naona pointi yake ya mwisho amesema kwamba ni heri next time bwana Yanga ndio waanze na tamasha lao and then ndio wafuate Simba. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.